Yo, karibu tena kipindi chako cha Mipasho Show na mtoka Dominica bwana. Mipasho ni mipasho moto moto yenye kuunguza bwana. Umeipata? Bwana, kama hujaipata, watu wako Mipasho Show tushaipata, hapo tupo tayari kukumwagia mipasho mizima bwana. Don't go anywhere, stay tuned hapa kumwagia mipasho yenyewe ya leo. Bwana, yule daktari alipata maarufu kwenye video mpya Diamondplatnumz ijulikanayo Utanipenda. Baada ya video hiyo kupata maarufu na kuungana na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, na ndipo kivumbivumbi na kitimtimi kilipoanza baada ya watu wao kwenda kumsearch dokta huyo kwenye Google na kumkuta dokta ana vyeti vya udokta na kuma anajiita dokta. Bwana, unajua kazi ya dokta huyo anafanya kazi gani? Bwana, kama hujui jamani, maarufu. Bwana, kazi maarufu ya dokta huyu ni kuwasaidia wagumba kupata watoto na utaalamu wake yeye wa dawa za asili, ningependa kuita ada kadabla, maana utaalamu huu anaujua mwenyewe tu. Bwana, dokta huyu baada ya kujiita dokta, na ndipo naibu waziri wa afya na kushtuka na kwa nini jamaa anajiita dokta na ana vyeti vya udokta, ndipo alipofanya ghafla visit katika kliniki yake ambayo ipo Bungoma na kumkuta Dokta Mwaka amekula nduki na kuacha wagonjwa aking'ang'aa macho. Bwana, wewe kama ni dokta alafu una vyeti feki, bwana, usitaki umaarufu na kwenda kuambia wasanii wakubwa wafanye video na yako ile, utapata kizaazaa. Bwana, kama unapiga hela, piga hela tu. Usitaki maarufu sana, piga hela chini kwa chini. Ukitaka maarufu sana ndipo yatakuta kama Dr. Mwaka. Bwana,